Hii ni YouTube ya EastAfricaRadio na mimi ni Sangu Joseph. Kama ambavyo umeona majuma kadhaa yaliyopita, kuna interview ambayo ilikuwa imefanya vizuri sana ikimhusisha shabiki wa Yanga Jimmy Kindoki akimkosoa mtu anayejulikana kwa jina la Mr. Utopolo. Yeye kila Yanga anapofungwa mara nyingi ndio huwa anaonekana akiwa tusema akiwa kimbele mbele akizungumzia Yanga akisema Yanga ni utopolo. Na leo hii tupo naye tena. Bwana bro, mambo vipi kwanza?
Bwana safi.
Uko fresh?
Niko poa.
Bwana, hebu tuambie majina yako kamili, wewe ni nani?
Mimi naitwa Mashaka Victor Kapingo, mwenyeji wa Iringa.
Mwenyeji wa Iringa.
Ya Kalenga huko.
Kwanza tuanze hapa. Nini maana ya neno utopolo?
Maana ya utopolo kule kwetu ni kitu ambacho kimelegea legea. Kwa ina maana hata ukichukua enzi za kipindi hicho, hata ukimwambia mtu kama mtoto wa mkoa alikwenda kule Uarabuni na uzunguni akasema kwamba yeye mbifile kabisa lukane ulondisa kibanga cha baba, wazungu akasema huyu jamaa katutukana. Sasa yule bwana anavyoondoka pale akasema kama mimi nimewatukana njooni muulize Iringa maana ya kibanga ni nini. Wale wale wazungu wakaanza kumuita mzee wa kibanga, kama mimi wanavyoniita mzee wa utopolo, mzee wa kibanga. Lakini kuja pale Iringa kuuliza wale watoto eti maana ya mbifile kabisa lukane lo ndize kibanga cha baba maana yake ni nini? Ndo akasikia bwana huyu anataka kichwa cha baba yake cha mkwao mlichokibeba hapa kipindi cha mnapigana vita ya Mkwawa na wazungu. Wazungu walicheka sana, walitabasamu sana, akasema kumbe tulikuwa tunamchukia bure.
Kwa
Ni sawa hii sasa hivi Jimmy Kindoki anavyonichukia kwamba utopolo ni tusi, lakini utopolo sio tusi. Nisingejigia mimi mwenyewe kwamba mzee wa utopolo, na utopolo wenyewe nitaka nijigie mimi, lakini kutokana na matokeo yaliyotokea siku hiyo pale tumepigwa na Kagera. Sasa baada ya kujigia mimi mzee wa utopolo kutoka Iringa, nataka nichapishe mpaka t-shirt. Lakini sasa kutokana na yale mauzi niliyopata siku ile pale, nikajikuta ile neno wakati naongea nikajichanganya mle mle, nikasema baada ya kusema Yanga imelegea, nikajikuta nimedumbukiza mle mle Yanga utopolo. Sasa ndo watu wakawa wanajiuliza utopolo maana yake ni nini? Lakini utopolo ni kitu kilicholegea legea, na ukiangalia kweli Yanga sasa hivi imelegea legea, kwa sababu huwezi kufungwa na mabonde kuinama kama KMC. Ndio kitu ambacho kinachonikwaza mimi zaidi.
hiyo Yanga sawa na mlenda.
Na mlenda kweli umelegea. Yanga ni mlenda, hata kule kwetu kuna mlenda ule mkunungu, unajua mkunungu, kuna bamia, kwa hiyo ni kitu ambacho kimelegea legea.
Kunungwe. Na ufahamu.
Kwa hiyo ina maana sasa itakuwa wakazane, wakaze kama kisamvu, wasilegelegee. Na ndio maana mimi uwezo ukanikuta Yanga, mimi nazungumza siku Yanga ikishinda, kwa sababu Yanga ikishinda ningeongea kitu kingine, lakini siku ambayo Yanga ikishinda ndo watu nakuta naanza kunyang'anyana maiki, lakini naamua kuwaachia tu. Sasa siku ambayo Yanga ikifungwa ndo unakuta mimi ndo wale wengine unakuta siku Yanga ikifungwa na wanabaki kulia tu. Sasa kama wewe unalia, huo ujumbe kwa viongozi utafikaje? Na ndio maana unajikuta mimi najikaza, na mwandishi wa habari akiniita mimi nakwenda nazungumza.
Sasa hii huoni, kwa sababu madai makubwa Jimmy Kindoki analalamika kwamba hii unaipa tabu sana Yanga kwenye kujibu mashambulizi. Kwa nini usitunge jina kwa Simba unaitungia Yanga?
Sasa hivi wewe nyumba yako inaungua, inakuwaje utumbie kisogo uende ukaiseme nyumba wewe nyumba yako inaungua na wakati ya kwako inaisha huko? Kipindi kile Simba tunaegea jina Mikia. Ina maana wote tulikuwa Simba alikuwa anafanya vibaya au wote tulikuwa vizuri, na ndio maana unakuta tulikuwa tunabezi sana tunaizomea Simba. Lakini sasa mimi siwezi kuizungumzia Simba. Unaona? Na wakati hivi nitaizungumziaje Simba na wakati matokeo yenyewe yananiumiza timu yangu? Timu yangu yenyewe inaniumiza. Sasa nitazungumziaje mwenzangu? Wafanye vizuri alafu wale mimi nina majina mengi ya kuwatungia Simba. Wafanye vizuri alafu waone mimi natungiaje. Wewe ukitaka uamini hata Majoe la Dachua kule tunavyoangalia kwenye vibanda umiza. Uwaga nazungumza mpaka mashabiki wa Simba wenyewe wanaona hata mpira wenyewe mchungu anaamua kuondoka. Mimi uwaga nazungumza na mashabiki wa Simba si chini ya 50. Wote wanaoona banda chungu wanaamua kuondoka.
Sawa basi, kwa hebu wape Simba majina matatu.
Wale kwanza nilishawabatiza na waitaga saa nyingine matenga ya nyanya, waganga kienyeji, kama kipindi kile yule mwenzetu alikuwa anawaita sijui mikia, sijui, lakini mimi majina yangu wale Simba nawaitaga matenga ya nyanya, kwa sababu hata ukiangalia siku ile wakati wamegongwa ile goli na tambo ile la mkono lile wanavyokimbia kule nje. Sasa mimi nikajua labda fuso zimebeba nyanya zinapeleka Temeke. Unaona? Sasa mimi siwezi kuisemea, siwezi kubezi sana kwa Simba kutokana timu yangu yenyewe inafanya vibaya, mimi napataje nguvu ya kuiongelea Simba?
Kitu gani ambacho kinakukera Yanga?
Kinachonikera zaidi ni kufungwa fungwa. Unajua timu inavyoshuka.
Sasa si mchezo kuna kushinda, kufungwa na kutoka sare.
Unajua ukiangalia mchezo, unajua kabisa hapa timu kweli, hapa kweli hapa tumezidiwa. Lakini ukiangalia kwamba hapa ni wachezaji tu wenyewe. Ila mimi nilichokuwa naomba viongozi wa Yanga, yale mambo ya kuwapa wachezaji motisha zile, nitawapa hela tu hapa, waachane nayo. Wale wanawazoesha vibaya. Na ndio maana sasa hivi unakuta wasipoahidiwa hela ndio wanafanya vibaya. Waachane, kwani mkataba unasemaje pale Yanga? Kwani wamekuja kusema kwamba bwana kila mechi ya fulani mtakuwa mnapewa hela. Mechi ya fulani mtakuwa mnapewa hela. Mkataba unasema hivyo?
Si motisha?
Basi wawatangazie mpaka ligi itakapoisha. Kama wataweza kweli mpaka ligi itakapoisha watangaze hivyo bwana, mechi ikifika ya KMC kiasi fulani, mechi bwana klabu taifilisi. Waangalie mkataba unasemaje, mchezaji anakuja kusaini pale Yanga, waangalie mkataba unasemaje, mchezaji kama mchezaji lazima jitume. Akizingua mwacha aende. Na ukiangalia shabiki ndio anayeumia, na ndio maana unakuta hata wachezaji akiingia pale uwanjani wala wanapeana mikono, sisi mashabiki hatupeani mikono tena, wana Yanga wenyewe pale pale. Sawa? Uwaga inafikia kipindi wanataka kudundana. Na hiyo anaposema kwamba mimi nilikuwa nahamasisha labda sijui mimi nifanye vurugu. Ndugu yangu, katika watu ambao wanapenda amani, yani mimi napenda amani vibaya sana.
Sawa, wakati Jimmy anazungumza kuhusiana na Utopolo, Haji Manara alionekana kuwa upande wako kutetea kwenye jina la Utopolo. Sasa ikaibua hofu, inawezekana vipi Haji Manara anakuwa upande wako shabiki wa Yanga? Ikasemekana kwamba yeye jamaa ni shabiki wa Simba kindakindaki, sema upo Yanga unawazuga wenzako.
Haji Manara kwanza na upeo. Yule kalipembua maana ya utopolo ni nini, akaona huyu bwana huyu neno la utopolo kwanza ili sio tusi. Akapembua huyu bwana kama lingekuwa tusi, ina maana ye mwenyewe asingejiita mzee wa utopolo. Sasa hawa wengine ambao wanakurupuka tu walikokurupuka huko, ndio hiyo wanasema kwamba mimi nimeitukana Yanga. Mimi sijaitukana Yanga ile kwa sababu nilitamka pale Kiruga kwa hasira. Sasa na mwe anaposema swela, sasa wewe usiyejua kwamba swela maana yake ni nini, utaona huyu jamaa kanitukana, kwa nini nikasema swela?
Sawa, kadi yako ya Simba namba ngapi?
Ha?
Kadi yako ya Simba namba ngapi?
Simba mimi kwanza hata t-shirt ya Simba yenyewe mimi sina. Pale nyumbani mimi unavyoniona, nguo zangu zote za Yanga. Hata ukija nyumbani kwenyewe ukutane nimechora mzee wa Yanga, bendera kubwa linapepea hapo nje. Na t-shirt ya Simba sijawahi hata kuigusa, hata mwanangu kuivaa hawezi.
Sawa, kitu gani ambacho kinakukera sana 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 kwa Jimmy Kindoki?
Kwa Jimmy Kindoki. Jimmy Kindoki kwanza lichonikera juzi, hasa mpaka nakuja leo. Mimi nilimsikiliza kwenye mtandao. Anasema kwamba wao wengine hao sijui hawajasoma sijui. Sasa kile kitu mimi ndo kimenikera.
Lakini alikuwa anamsema Haji.
Pale Yanga tujaja kuzungumzia kwamba wewe ni msomi, sisi tumekuja kuzungumzia timu inafanya vibaya. Sasa tujaja kuzungumzia mambo ya elimu. Yeye kama yeye anapata posho pale Yanga, yeye atetee kibarua chake na mimi natetea ushabiki wangu. Na ndio maana ukiangalia hata mashabiki waliokuwa wengi, hata ukiingia kwenye mtandao wananifuata mimi mzee wa utopolo nazungumza ukweli. Sasa yeye asije akasema kwamba yeye elimu. Elimu kitu gani? Kwani kipindi hicho hata jeshi wakati ukitaka kuingia jeshini walikuwa wanaangalia elimu, wanaangalia una miguvu, unaingia jeshini. Unaona? Sasa yeye asije hapa akasema kwamba wala wanazungumza utopolo wana elimu. Sisi hatujaja kuzungumzia mambo ya elimu. Tunakuja kuiweka timu yetu ifanye vizuri, na timu inavyobeba kombe ina maana inatambulisha bendera ya nchi, inatambulisha nembo ya Yanga. Ile michuano ina hela kama unavyoona Simba kipindi cha nyuma ilikuwa jeuri kutokana na ile michuano, na ndio maana Simba ilikuwa na hela.
Sawa, Jimmy analipwa shilingi ngapi Yanga ili aipromote?
Sijajua analipa ni bei gani, ila kwa mwenendo tu jinsi unavyoonekana, kwa mwenendo unavyoonekana yule bwana ndo wale wale nawafananisha kula kulala. Kwa hiyo sasa asijifananishe na mimi. Mimi
Kula kulala kwa maana gani? Jimmy amedai kwamba ana hela kuliko hata Haji Manara.
sasa ndo hayo mambo ya matusi. Kwanza yule Jimmy itakuwa mheshimu ya Haji Manara. Haji Manara nitakuwa shindana labda na wale wasemaji wa Yanga wale akina Nuga za kina nani. Kwanza Jimmy size yetu labda kama sisi tu tunaongea. Kwanza sisi Jimmy Kindoki naweza nikamwambia sisi wote tunajenga nyumba moja. Wote ni mafundi. Lakini sasa mwenzangu nimemuona hapa tumegawanyika, kuna fundi na kibarua. Kwa hiyo yeye namuona kama kibarua, mimi fundi.
Kwa hiyo yani
Kwa sababu mimi najenga, yeye kazi yake kukata vipande.
umemwajiri Jimmy.
Mimi sijamwajiri kutokana na mazungumzo yako anayoyazungumza, ina maana yeye anaonekana moja kwa moja yeye ni kibarua. Kwa sababu hata siku ambayo alikuja kuposti alivyozungumza hapa kwamba wale hawana akili, watu waliposti wakamwambia wewe akili huna, timu inatuumiza, watu hawaendi uwanjani. Kama unavyoona sheria sasa hivi inasema kwamba timu mwenyeji ndo anachukua mapato yote ya uwanjani. Sasa hivi ukienda uwanja Uhuru ule, sasa hivi ukiangalia raia, yani unahesabu 1 2 3, yani wanahesabika. Sasa namna ile mimi inanikwaza kama mimi shabiki wa Yanga. Kwa nini timu kama ile timu kubwa, kwa nini inakuwa na vishabiki vidogo vidogo kama vile? Na kati kipindi cha nyuma kale ka uwanja ka Uhuru, mechi ndogo tu unajaa uwanja. Lakini leo hii uwanja ule haujaa uwanja wa Uhuru.
Umesema Jimmy Kindoki kibarua, wewe mfanya ndo fundi mwenyewe. Haji Manara unampa cheo gani?
Yani kwenye upande gani kwanza?
Kwenye upande huu ambao umesema kwamba wewe ni fundi, Haji Manara nani Jimmy Kindoki ni kibarua, Haji tumpe hadhi yake, yupo kwenye hadhi gani?
Haji mimi kwanza namheshimu kama faza wangu. Mimi siwezi kumsemea mabaya.
Kwa nini?
Kwa sababu una upeo.
Wewe mamluki.
Nani?
Wewe hapo.
Mimi sio mamluki.
Kwa nini unampenda Haji? Yaani kwa nini unashirikiana na Haji akati Haji ni mpinzani?
Sasa wewe Jimmy, mimi ngoja. Yeye Jimmy Kindoki siku nimemsikia hapa anasema haya majina huwezi kuitungia Yanga. Hili jina la Utopolo sijaitungia Yanga.
Umemtungia nani?
Hili jina nimejitungia mimi mwenyewe. Kama
Lakini umesema Yanga, eh? Umesema Yanga.
Yaani siku baada ya kusema hii Yanga imelegea legea nikajikuta nimetamka Kiruga kwamba hii Yanga Utopolo. Kumbe kile ni Kiruga. Ni baada ya kusema Yanga imelegea legea nikasema Yanga Utopolo. Sasa mtu anajiuliza Utopolo manake ni nini? Lakini ni kitu kilicholegea legea kwa kule nyumbani.
Sasa lile jina linaonekana Haji analipenda sana. Amekupa shilingi ngapi mpaka akaitungia Yanga?
Haji Manara kwanza kusema kweli mimi sijawahi kukutana naye hata kwenye mechi za Simba. Mimi sijawahi hata kufika. Mimi kama ukianaangaliaga mimi nakwendaga mechi za Yanga tu peke yake. Mimi Haji Manara kwanza hata kukutana naye muda hivi 24 mimi na yeye sijawahi hata kukutana naye. Bali tu kwa sababu anaona kwenye mitandao ninachokizungumza, anaona kwa na anaona mimi natetea timu. Mimi anaona mimi naitetea timu, na hata ukiangalia hata mashabiki mimi wananifuataga hata nyumbani pale. Mwanangu, hii wewe unatukosha kutoka unatetea kile kinachoonekana. Kwa hiyo kwenye ubovu lazima tuseme ukweli.
Sawa,
Kwenye kama kipindi cha nyuma mimi nilikuwa najikalia jukwani kule, sijionyeshe kwenye mtandao kwa sababu Yanga ilikuwa inafanya vizuri, lakini kwa sababu watu walikuwa wananyang'anyana kama nilivyozungumza kule ndani kwamba watu Yanga ikifanya vizuri wananyang'anyana mic. Kwa hiyo na mimi siwezi kwenda kunyang'anyana mic. Sasa hivi ukiangalia hata kwenye mitandao ukiangalia mimi nazungumza kipindi Yanga uwaga imefanya vibaya, kwa sababu watu wengi wanaikimbia mic.
matatizo.
Tena wengine mpaka wanawakumbaga waandishi wa habari kwamba toka hapa nyinyi mnaenda kuuza nani.
Sawa,
Kwa nini Yanga ikicheza, kwa nini wanagombea zile mic?
Sawa. Unadhani nini utofauti kati ya Haji Manara na Nugaz?
Haji Manara
Nani bora kwanza kati yao?
na Nugaz. Kwa sababu Nugaz amekuja juzi juzi, ila sijamfuatilia sana, ila Manara kwa sababu yupo muda mrefu naweza nikasema yuko juu. Labda Haji Manara ungeniambia labda nimfananishe na huyu mkuu wa Arumeru huyu Jeli, labda yule naweza nikamfananisha naye, lakini kwa Nugaz kidogo kapoa. Na huyu kaletwa kutokana viongozi wa Yanga alivyoona Yanga ijazi mashabiki uwanjani, wakaona labda yule bwana alikuwa anazungumza mara ya kwanza, wakaona labda hahamasishi timu nani raia waende uwanjani, ndio wakamleta yule Nugaz ahamasishe mashabiki twende uwanjani. Lakini sasa wamemleta yule, anaona kila akiongea watu bado uwanjani hawaendi. Sio kama Yanga ile pale, sio kusema labda ni tuseme ni nini, watahamasika kwamba kwa kusema uhamasishaji kwenda uwanjani, timu ikifanya vizuri kila mmoja anaamka.
Sawa, sawa. Umekuwa mwalimu wa kufundisha. Mwanafunzi wako wa kwanza Haji Manara, wa pili Antonio Nugaz, wa tatu Jimmy Kindoki. Wape max, unawapa max ngapi ngapi kila mmoja? Tuanze na Manara.
Kwa Manara kwa kweli naweza nikampa, kutokana ni wa muda mrefu. Nugaz sijakaa naye nikamsikiliza kwa muda mrefu. Manara naweza nikampa 100% kwa sababu ni wa muda mrefu.
100. Haya, Nugaz.
Nugaz nikampa labda 85 hadi 90 kutokana sijamsikiliza kwa muda mrefu. Labda ungeniletea yule bwana ambao nimemzungumza Jeli.
Jerry. Sawa, Jerry mpe naye max zake.
Hapo sasa hapo yule pale ningempa 200% kwa sababu alikuwa anamsema Manara au alikuwa anaisema klabu ya Simba mpaka Manara mwenyewe alitaka kwenda mahakamani kutokana na maneno aliyokuwa anayatoa Jeli. Kwa hiyo yule wangemleta yule sasa.
Sawa.
Sasa yule ndo alikuwa kiboko wa Haji Manara. Sio
Sawa, kwa Jimmy unampa max ngapi?
Jimmy mimi siwezi kwanza kumwambia kitu chochote kwanza.
Max, mpe max.
Kama nilivyokuambia yule sasa sana kibarua.
Kwa max ngapi?
Yule kwa nani sasa, labda kwa nani?
Kwa Jimmy, kwa wewe ndo mwalimu darasani sasa nimekupa wanafunzi. Haji umesema na wenzake, wanafunzi wenzake.
Sasa nimfananishe na nani labda? Kama
Haji, Nugaz, Jerry.
kwanza huyo nani mwenyewe hawezi kufanana na ndugu yangu. Kwanza yule hawezi kufanana na Manara. Kwanza yule itakuwa mheshimu kama baba yake. Mimi sio Simba, lakini yule ni kama baba yake. Kwa hiyo mimi siwezi hata kumfananisha. Na ndio maana hata lini niliona kwenye ameposti, alikuja kuzungumza hapa anasema mimi si nina pesa kuliko Manara. Sasa ile namna ile kama yani yule ni baba yake. Tukiachana na Simba na Yanga. Unajua Simba na Yanga ziletwa kama utani tu, kutokana na michezo. Kwa hiyo ina maana sasa wewe unapokuwa unazungumza Haji Manara mimi na hela nyingi kuliko Haji Manara, mimi na akili kuliko Haji Manara, unakuwa kama unamtukana. Yule Manara itakuwa aje amlete Jerry Muro ndo aje ashindane pale. Lakini yule pale itakuwa shindane na nani ujue?
Sawa, mpe max, mpe max, mpe max.
Wale jamaa wale wanajiita kina Rick Ross wale wa Yanga wa Simba wale wanaovaga mikofia mikubwa. Sasa yule ndio utakaa shindane nao wale, sio Haji Manara. Haji Manara yule kama baba yake, tukiondoa na Simba na Yanga, yule ni kama baba yake. Yule itakuwa shindane labda na wale jamaa wale wanajiita Rick Ross wenye mikofia mikubwa.
Sawa, max ngapi unampa Jimmy?
Kutokana na mimi alishaniharibia akasema mimi sina akili, mimi naweza nikampa 0.0 tu kwa sababu yeye mwenyewe alishaniambia sina akili, na yeye mwenyewe kutokana na yeye mwenyewe hana akili vile vile. Lakini aelewe kwamba kuna fundi na kibarua. Sasa yeye nimempa kibarua kwa sababu aliniambia mimi sina akili na yeye mwenyewe namuona hana akili.
Kwa hiyo Jimmy max 0.0.
0 bin 0.